Ile venye ninafeel kwa roho yangu, nafeel yani yule msichana hata ni kama si wangu nilimzaa, sababu nasikia machungu. Msichana wangu nimfanyie mbinu zote za kwenda huko Saudia, alafu baadaye huyo bwana analisha mwanamke mwingine. Hiyo kitu inanihurt sana, nasikia machungu vibaya sana.
Mtu mwenyewe ako huko miaka 2 yote hiyo, hata hujaniona na mwanamke mwingine.
Haiwezekani, akirudi huyo anacha mataani na mimi sitakubali kabisa.
Wewe jamaa wangu, hebu ondokeni hapa. Mimi nitawapiga mawe.
Usitupige sisi.
Unasikia? Msiniletee habari zenu. Ondoka hapa.
Mwache.
Ondoka. Ondoka, mimi nakwambia uelewe. Na wewe mwingine hapo, wewe na wewe nenda na hiyo piki yako.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and we're back again with a new video, and of course this is the best loyalty show here in Kenya. And today guys, mazee, basing on the yesterday story, tuliona ni vizuri at least we do some research on what's really happening to our girls wenye wako Gulf. So we did not do, hatukufanya hii normally, ilibidi tuanze kuangalia friends na watu wako close na watu wenye wanaweza kuwa wanajua huyu Aisha, and we get her mother. Unaona, tunataka tujue tu what's really happening to our girls wenye wako Gulf, kwa sababu you find this is not the first story we are covering. There are so many stories wenye tuna cover basing on the same issues ya kuwa msichana ako huko anatuma pesa Kenya, lakini anatuma to the wrong people. But the good thing with this lady is that maybe anatumia bwanake, lakini sasa did she know that bwanake ako na wife mwingine? And that's what forced us tutafute mama mzazi wa Aisha. So we are here with the mother. Mami, asante sana kwa kutukaribisha.
Karibu.
So utatuambia tu unaitwa nani kabla tuendelee.
Mi naitwa Grace Kazo. Na mi naishi ni mkaaji wa Kilifi. Lakini niko na msichana wangu anaitwa Aisha. Chanzo cha Aisha kwenda Saudia, nilimuona aliolewa na bwana mwenye anaitwa Samuel. Lakini kulingana na ile maisha yake yeye pamoja na Samuel, nikaona ile maisha si mazuri juu huyo jamaa mwenyewe simuoni kukaa vizuri vile anakaa chokoraa. Lakini msichana wangu akawa amependa. Lakini ile kumsaidia zaidi huyo Aisha, ilibidi nitafute njia ama mbinu aende ng'ambo ama Saudia ili asaidie wale watoto wake ambaye ni wajukuu wangu mimi. Sasa mimi tangu aondoke Aisha, sasa ni mwaka wa 3.
Wow. So tulia tu hapo mama. Msichana wako ameoleka na Samuel. Baada ya kuoleka ukaona si vizuri akae na Samuel wakati hawana chochote. Ukafanya juhudi aende Saudia.
Kabisa.
Wakati alitoka, watoto walikuletea wewe ulee. Kwanzia ile siku yenye alienda hadi alizoahidi ametimiza hata moja?
Hajatimiza hata moja.
Na huyo Samuel labda amewahi kuja kuona watoto?
Hajawahi kabisa. Watu walifanya kupotea. Aisha kwenda Saudia, Samuel naye kutoweka, nimebakia na watoto wajukuu. Mimi wajukuu wananitegemea na sina uwezo. Mimi biashara zangu ni zile ndogo ndogo kama vile kuuza mnazi. Siwezi afford kununua kama nguo ama kuwapeleka shule. So hawa watoto wajukuu wangu kwa ujumla siwezi waacha juu mimi ni mzazi wa Aisha na watoto wangu nimebidi nibaki nao azin, yani ni wajukuu wangu. Sasa chenye naomba mnisaidie Aisha mahali alipo, tafadhali anaona hata yenye simu ninatumia mimi. Juu ule mnazi nauza faida ni kidogo sana, ningenunua simu, ningefanya mambo ya muhimu, lakini kulingana vile Aisha amemwamini huyo bwana, mimi nimebaki kuteseka na wale wajukuu. Lakini juu ni damu yangu siwezi achilia.
Na huyu jamaa unasema anakaa ni mtu haeleweki eleweki, anakaa mtu wa unga. Ukisema unga unamaanisha?
Wavutaji bangi, hizi sijui ma heroin, hizi madawa za kulevya kwa ujumla.
Wewe mwenyewe uliridhia ndoa yako na ndoa ya Aisha na Samuel ama hukuridhia?
Sikuridhia.
Na wakati hukuridhia hii ndoa, ulifanya juhudi zozote labda ya kupinga wasiendelee kuwa pamoja ama wazo lako lilikuwa lipi?
Wazo ilikuwa ni kwamba venye niliona maisha yao si mazuri, mimi kumtafutia huyu Aisha aende huko, niliona labda ni njia nyingine wanaweza kutengana juu msichana wangu ameenda mbali. Lakini alivyofika kule, sijui ni nini ilimfanya akabadilika. Nashangaa tu kuona sijasaidika, huu ni mwaka wa 3, watoto wanataka waende shule, sina chochote.
Sasa niulize, wakati huyu Aisha yuko huko, labda umejaribu kuongea naye kwa simu, kwa sababu naona simu unatumia si simu nzuri ya labda kuconnect naye. Labda umeomba mtu simu ukajaribu kuongea naye, na labda wasia wake ni upi?
Kulingana na situation yenye iko huku nyumbani, maanake uko na watoto.
Aisha nishaongea naye, lakini aliniambia pesa natumania baba hawa watoto ambaye ndio Samuel. Na venye anasema anatumana hizo pesa, anasema ananipatia na anasaidia watoto wake, lakini sijaiona Samuel akisaidia watoto, sijai muona akijenga nyumba, labda hiyo nyumba anajenga penye anaishi, manake sijui penye anaishi.
Na watoto wenyewe washaipata nafasi labda ya kuona na babao?
Babake hajawahi, tangu huyo baba aondoke hajawahi ona baba yao na hawajaona mama yao. Mimi ndo na ng'ang'ana na kivyovyote vile niwasaidie wajukuu.
Ni wangapi?
Wawili.
Unajua labda tunaweza kuwa tunaongea hivi na hatujui hao wajukuu, huenda tunasema tu story ya wajukuu. Wajukuu wako hapa around ama labda saizi ni 6 609, that means hawako shule, labda wako around.
Hawako shule.
Waweza waleta tu watu waone.
Okay.
Yeah, sawa, waite tu wakuje. So guys, we decided to cover this story ndio at least yani tujue what's really happening with you guys. Mzazi mwenye amekulea over 20 years na girlfriend ama boyfriend mwenye umepata naye for 3 years, who are you supposed to help more? Nani ni wafaa kumsaidia sana? Unaona? Here are the kids. Kujeni anko. Njoo.
Salimia uncle, mwambie shikamoo.
Mambo? Marahaba, ukoje? Ukoje? Mambo?
Sema poa.
Mambo? Unaitwa nani?
Buko.
Unaitwa Buko. Anko unaitwa?
Anaitwa Masudi.
Masud. Aya sawa, rudi na anko, rudi na Masud nje, wapeleke nje.
Anaendeni nje.
Ndeni nje. Ndeni nje.
Nendeni alafu nitakuja kuwaita.
Ndeni mkacheze. Sawa Masud. Yeah, so we just brought the kids ndio at least you guys understand that your mothers are going through a lot huku nyumbani. Na ukiwa huko mazee, even if you trust your boyfriend, you trust your husband, or you trust anyone else, please trust your parents. Kwa sababu mzazi amekulea more than 20 years. Kabla akuachilie uende huko Uarabuni ama uende kokote, yeye ndiye anajua vile umelelewa na anajua mahali umefikia. Ni afadhali hata utumie mzazi wako pesa na hizo pesa ziharibike kwa mikono ya mzazi kuliko utumie stranger mwenye mmepatana for 2 years, 1 year ama 3 years. Unaona? So mami, tulipatana na Samuel akiwa na mke wake, alikuwa anamuita Charity. Unaona?
Charity?
Sijui kama wewe mwenyewe ulikuwa unafahamu kuwa ako na mke mwingine, anasema ameoana miaka 2.
Hapana, sijawahi tambua na simjui hiyo Charity kabisa.
Hujui Charity. So kuna uwezo kuwa labda msichana wako akituma pesa zinaliwa na Charity.
Zinaliwa na hiyo Charity. Sasa mimi nilikuwa nasikia machungu sana na ninaomba munisaidie. Juu nataka huyo msichana wangu arudi. Ile venye ninafeel kwa roho yangu, nafeel yani yule msichana hata ni kama si wangu nilimzaa, sababu nasikia machungu, msichana wangu nimfanyie mbinu zote za kwenda huko Saudia, alafu baadaye huyo bwana analisha mwanamke mwingine. Hiyo kitu inanihurt sana, nasikia machungu vibaya sana.
Na sasa watoto, huyu baba ushaijaribu labda kumtafuta umuseme labda akuja aone watoto alipie school fees ama anunulie hata nguo, maana sherehe za Christmas zimekuwa juzi tu. Sijui kama umejaribu kumtafuta wewe mwenyewe kama mama mkwe wake.
Sijamtafuta juu siko na namba yake, lakini yeye anajua nyumbani. Lakini mimi nitamtafuta wapi? Juu yeye anajua hapo kwangu nyumbani anapajua. Lakini mimi sina njia nyingine ya kumtafuta juu sina namba yake na sijui penye anaishi. Aisha ndo alikuwa anajua kwao ni wapi.
We Aisha tangu vile amekuwa mdogo, ukimuona akipiga steps, akikua akikua mpaka kiwango cha kuwa amechumbiana na Samuel, akaolewa na Samuel. Tabia zake zilikuwa ni hizo za labda kukosana na mama kiasi kwamba anaweza kukosana na wewe na akose kukuamini, aamini mtu mwingine.
Alikuwa hayuko hivyo, namuona tu mambo ikibadilika, hata nashindwa ni nini. Sijui ni malimwengu ama nini, lakini tunaambiwa sisi wazazi tuvumilie kwa vyovyote. Mtoto ni wangu huyo Aisha, lakini venye amenifanyia kusema kweli nasikia uchungu, hata nasikia kulia.
Usilie mama, usilie. Maana miaka 3 imeisha na kama hataongeza kandarasi, huenda kama hataongeza kandarasi inamaanisha anaweza kuja mwezi wowote mwaka huu, si ndio? Na akija hatungependa tuone akilia labda akisema oh, nilituma pesa zikaenda hivi na vile.
Sijui kama huyu Aisha uko na namba yake yenye sisi tunaweza labda kujaribu baadaye kumpigia tujue anaendelea aje huko aliko.
Nitatafuta kwa majirani juu simu yangu ndio hiyo kabambe na vitu nyingi haiwezi eka. Na sina uwezo wa kununua simu nyingine ya smartphone.
So nataka tu niulize mama, kwa hii hali ya watoto ni nini wewe unafanya unajishughulisha nacho yenye labda inasaidia mankuli na pia kuvaa kwao na elimu yao?
Mimi kusema kweli watoto hawajaripoti shule juu sina pesa, sijatumiwa chochote na mama yao. Kitu chenye ninasema kinatusaidia, yani ile riziki ya siku kwa siku. Mimi nauza mnazi. Na hiyo mnazi ile faida napata kidogo ndo nanunua unga. Unga wenyewe mnajua umepanda juu. Kilo 2 ni 200. Sasa nipate kama omena, unajua chakula kikwetu Kigiriama, naeka ile maji huwa tunaitaga kiluma. Halafu nawekea wajukuu wangu wanakula, siku inapita. Nashukuru Mungu kwa hilo.
We. So sababu yetu ya kuja kwako ni kuwa unajua mitandao inasambaza ujumbe na ule ba mkwe wako ile siku ametukera sisi kwa maana alitukimbisha na mawe, akatutoa mbio pale. Sijui yeye pia kama ushaimwona ni mtu wa vurugu vurugu ama
Mi kulingana na ile situation venye walishikana na msichana wangu, roho yangu haikuridhia. Sikumpenda yule jamaa, lakini unajua wawili wakikaa pamoja wanaelewana na hujui waliongea nini mpaka wakapatana. Mimi ni mzazi, lakini mimi mwenyewe sikuridhia ile ndoa yao. Ndio haya mambo napitia. Msichana wangu ananiambia natuma pesa through huyo bwanake, na huyo bwana hajaifika kuangalia hawa watoto wake ambao ni wajukuu wangu. Na mimi sijai kusikia huyo mtoto wangu nikimpigia simu ananiambia kuna nyumba amemwambia anajenga. Sijaona hata kibanda ya kuku watoto wangu. Nateseka na wajukuu tu.
na hatua gani labda umechukua labda kumwambia mama si uache hata kutuma hizo pesa basi, kama uamini mtu yoyote zaidi ya bwanako, mbona usifungue akaunti yako uweke pesa? Usha labda kumshauri hivyo?
Sijai mshauri. Unajua mambo mengi ya kule siyajui na simu ndio hiyo niko nayo. Sasa labda nipate mtu anichanue, anipatie simu yake niongee naye. Kama ni kusimamisha hiyo pesa kumtumia Samuel, asimamishe at least aone na watoto venye wanakaa juu. Hata hizi nguo umeona wako nazo, niliwanunulia juzi Christmas. Mtumba, sehemu inaitwa Koroshoni, ambayo nilinunua shilingi 20 20.
Au mkoroshoni pale.
Mkoroshoni hapa juu karibu na Pwani University hapo mbele.
Yeah, napata.
Hapo ndo nilinunulia wajukuu wangu nguo. Manake zile wako nazo ni aibu, matambara zimetoboka toboka, ndio ikabidi nifanye hivyo.
We, it's too dangerous guys, and I still insist the reason why we had to find the mother ni nimjue these girls say yes, you're earning good, you're getting good money, but you're really forgetting that the person who has brought you more years than any person is your mother, is your father, is your parent. So mami, pole sana, sisi hatukukuandaa kwa tunakuja, lakini tulitaka tu ujue kwamba msichana wako bwanake ana mke mwingine. Sasa sijui kama we mwenyewe pia kama msichana wako angerudi saizi ungemkubalia aendelee kwa ile ndoa, sababu huko pia bwanake ana mtoto wa miezi, director alisema miezi 7 ama? Ya miezi 7, na mtoto wa miezi 7, na kumaanisha msichana wako akirudi atakuwa mke huyu atakuwa mke mwenza wake na watakuwa na watoto watatu. Sasa sijui kama wewe pia utamshauri akija arudi huko huko.
Sa atarudiaje kwa sababu hiyo pesa yote ishaliwa na huyo mwanamke mwingine? Sisi kilichobakia ni mateso tu. Na unajua mzazi akikasirika hata mwenyewe maisha yake haiwezi endelea vizuri. Mimi manake mahali nimefikia nashindwa hata serikali yenyewe kunisaidia. Manake nashindwa nifate yupi, niache yupi. Manake watu wengi siwajui.
We. So mami, nataka tu utoe maneno yako ya ushauri kwa ule msichana mwenye saizi anachumbiana na bwana wa msichana wako, ule mke wake wa saizi. Nataka tu uangalie pale kamera, kwa sababu najua ni watu tumewapata kwa barabara na lazima watakuwa wanatazama hii video. Nataka tu uongeleshe huyo msichana hapo.
Okay. Ni sawa mkimwongelesha na huyo msichana
Nataka yani uongee naye. Kuna ule huyu msichana mwenye saizi anachumbiana na bwana wa msichana wako.
na Samuel. Kwa Kwa hivyo ni mshauri nini juu simjui.
Okay, mwambie tu chochote yani, kwa sababu ataangalia hii video na lazima anataka kusikia kutoka kwako.
Mimi sasa ningemshauri huyo msichana mwenye kuna Samuel, kama amekubali kuolewa na Samuel na watoto wa Samuel wa mke mkubwa, wa ndoa kubwa tuseme kwa ujumla, wanateseka, ni aje tukae pamoja tulee wale watoto pamoja na huyo mtoto wake ambaye alizaa na Samuel. La sivyo, mimi msichana wangu naweza mweka kwa mahali ambapo yani kama laana, manake siko radhi na yeye. Manake kama si pesa yangu ama bidii yangu, Aisha singeenda Saudia. Sasa nasikia uchungu, pesa zipitie zilishe mtu mwingine wakati wajukuu wangu wanateseka.
Anateseka. Na pamoja na hivyo tena msichana wako pia anateseka huko.
Na yeye anateseka huko, huwezi jua anafanya kazi gani ama anafanyishwa kazi gani.
Na Samuel pia una ujumbe gani kwake?
Samuel nilikuwa natamani tuonane siku moja, jaribu kumuongelesha venye msichana wangu Aisha ananiambiaga namtumia pesa anajenga na anasaidia watoto kwa kila kitu, na watoto mimi nawahudumia kupitia kazi hii ya kuuza mnazi.
Okay, msichana wako je, kwa sababu najua ni mtu ako na simu ya mtandao na lazima anajua Official Flex na huwa anaangalia hizi video.
Mimi ningeomba Aisha mahali alipo, akiona zile shida napitia, naomba arudi nyuma. Hata hiyo pesa yenye alikuwa akitumana kwa Samuel akate, at least anitafutie account, hata kama ni jina ya mtoto wake au anatumana na jina ya mtoto. At least wale watoto wasaidike, maanake maisha sasa ni magumu.
So Aisha, mahali popote penye uko, tutatafuta namba yako na we will try our best. We'll call you. Sijui masaa magani ndio nyinyi uko free. I guess ni huwa ni usiku kwa sababu there are fans wenye huwa wako huko, huwa wanapatikana sana sana saa 4 usiku, saa 5, saa 6, sababu mchana yote huwa wanasema wako kazini. So Aisha, mahali popote penye uko, mama ndio huyu ashasema kauli yake, na usingoje labda ifike kiwango cha mama kukulaani, maana akikulaani chochote chaweza kutokea huko uliko. Naambiwa watu wa huku Wagiriama huwa pia mkiamua mshaamua, si ndio?
Kabisa.
Yeah. So
Tukienda mbele haturudi nyuma.
yeah.
Laana zetu waga ni mbaya.
Yeah.
Sababu mimi nasikia uchungu kwa ile hali nilipitia, kujua yale mapeni nilikopa nikampeleka huko, alafu sasa hii hakuna kitu chenye ananitumania. Yani at least hata hizo pesa ningemfungulia kibanda ya sukuma na tomato akauza, nikimuona hapa akisaidia wajukuu.
So Aisha, naomba tu please come back to your senses, think about your mother, think about your kids, and forget about your husband who is having another wife. You're sending money to feed another woman. Unatuma pesa kulea mke mwenza. And you won't like it. This is your third year being in Saudi Arabia. Or yeah, let's say we don't know where the exact place you are, but this is your third year. Usije ukajutia kufanya kazi miaka 3 na kurudi Kenya ukiwa huna mbele wala nyuma. So thank you guys for watching this video. I know it's not entertaining, but at least it's educating you. We're always doing it in a savage way, you can do it, but if you can do it professionally, then